Mtazamaji wa Power Records Online TV, nichukue fursa hii kukaribisha tena katika kipindi chetu pendwa, kipindi kinachoenda kwa jina la Safari Yangu ya Utumishi. Katika kipindi hiki tunahitaji kufahamu mengi kuhusiana na changamoto ambazo zinawakumba watumishi wa Mungu hapo awali kabla ya kuwa watumishi. Na hapo hapo tunahitaji kufahamu changamoto ambazo wanazipitia katika maisha yao ya utumishi, na vile vile tunahitaji kujua malengo na makusudi walio nayo katika utumishi, kwani tunafahamu hii kazi ni ya wito na Mungu ndiye anayeitenda kiujumla. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki, utakuwa nami mimi mtangazaji wako Ezra Nyamoha kutoka Power Records Online TV. Kwa siku ya leo tunaye mgeni, na mgeni tuliye naye hapa ni ndugu Sebastian Mhomi. Ndugu Sebastian Mhomi, karibu sana kwenye studio za Power Records Online TV.
Asante sana.
Yeah. Naamini ni mara ya kwanza kufika studio za Power Records Online TV.
Yeah, ni mara ya kwanza.
Umewahi kuisikia popote labda?
Yeah, nimewahi kuisikia na pia ninaifuatilia kutazama mahubiri na matangazo mbalimbali.
Okay. Yeah, ninahitaji kufahamu kidogo maisha yako ya utoto. Umezaliwa katika familia ipi? Na umekuwa kijana wa namna gani hapo katikati? Kabla tujafika uliamini nini hapo katikati? Nahitaji kufahamu hicho kitu.
Asante sana mtangazaji na mtazamaji ambaye unatusikiliza na kututazama. Mimi nimekulia katika familia ya Wakatoliki huko mkoa wa Tabora.
Okay. Mkoa wa Tabora.
Ndio mzaliwa huko.
Ehe.
Na nilipokuwa nimezaliwa, nimeishi na kusoma, baadaye nikawa na njozi kubwa ya kuja kuwa padri.
Okay.
Kwa hiyo makuzi yangu na utoto wangu nilikuwa nikipenda sana kwenda kanisani na nikitumikia zile program za kanisani, kuwa Bennett na wale makatekista au mapadri wanapokuja, na kisha ya kwamba napata uzoefu kutoka kwao ili ya kwamba na mimi nitakapokuwa mkubwa niweze kufikia njozi hizo ambazo nilikuwa nazo.
Okay, baba yako ni muumini wa dhehebu lipi?
Baba ni muumini wa dhehebu la Roman Catholic.
Na wewe ni mtoto wangapi katika familia, watoto wangapi ya huyo mzee Mhomi?
Katika familia yetu ninaweza nikasema kwamba ni mtoto wa kwanza kwa mama yangu.
Okay.
Japo mzee alikuwa na ndoa za mitala kama ambavyo tunafahamu, mara nyingi wazee wetu wa zamani na vijijini huko wanaamini sana mafanikio pia ni mojawapo na kuwa na wake wengi.
Ndio.
Kwa hiyo katika familia ya kwetu kwa mama yangu ni mtoto wa kwanza. Japokuwa mzee pia alikuwa na mke mwingine na alizaa na watoto wengine huko. Kwa hiyo kwa upande wa mama yangu mimi ni mtoto wa kwanza.
Okay, wewe ni mtoto wa kwanza. Na mko vijana wangapi kwenye familia yenu sasa? Achilia mbali hao wa mama mwingine. Kwenye familia ya mama yako.
Kwenye familia ya mama yangu tumebahatika kuwa vijana watatu na watoto wa kike wawili.
Okay. Okay.
Na ni familia, naweza kusema kwamba ni familia pekee ambayo maana mzee pamoja na kuwa na ndoa nyingi au na wake wengi hakubahatika kuzaa na hao kina mama wengine mtoto wa kike. Kwa hiyo baada ya miaka mingi kwa mama yangu tulikuja tena tukazaliwa wanaume na watoto wa kike ndio wakapatikana mwishoni kabisa wawili, ambao sasa ilikuwa pia furaha yake.
Okay, nimepata kwamba sasa kwenye familia yenu mko vijana kama ulivyoeleza, wa kiume na wa kike. Kuna ambaye alikuwa na njozi ya kuwa labda padri kama ulivyosema kwa upande wako?
Kwa upande wangu hakuna aliye na njozi mpaka sasa kama njozi niliyo nayo mimi. Yaani hiyo njozi ilikuwa kwangu tu. Kwa hiyo wengine wako na wanapendelea vitu vingine, ila aliyekuwa na njozi kama ambayo nilikuwa nayo mimi mpaka sasa hajapatikana.
Nini kilikuvutia kuwa padri?
Kilichonivutia kuwa padri sana, nilikuwa napenda sana kwenda kanisani.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nikienda kanisani nikimwona kiongozi amesimama pale mbele anawaelekeza watu, watu wanasimama, wanakaa, wanafuata yale maelekezo. Nilivutiwa sana kwamba natamani siku moja na mimi nisimame pale mbele, niwaelekeze watu, niongoze ibada, na watu wanavyofanya vile na jinsi ambavyo unaelekeza watu kumwabudu Mungu.
Nilitamani siku moja mimi pia niwe pale au niwe zaidi ya pale, kuongoza watu kuweza kumjua Mungu.
Hiyo njozi ya kuwa padri uliipata ukiwa na umri gani au ukiwa darasa la ngapi?
Ninavyokumbuka nilikuwa kwenye darasa la 4 la 5.
Okay.
Maana tulikuwa tunapelekwa kwenye yale mafundisho ambayo yanatolewa na wale viongozi makatekista kwa ajili ya kuandaa watu kupata komunio, wanaita kule kipaimara. Ukifundishwa mafundisho ndio unaanza kula ile tunaita kwa kanisa letu la Wasabato sasa tunaita meza ya Bwana.
Okay.
Sasa kule ili ufuzu kula meza ya Bwana, hata kama utabatizwa utotoni, maana wenyewe wanabatiza hata watoto wakiwa wadogo. Lakini sasa kule ukishabatizwa ukiwa mtoto, bado kuna mafundisho unaambiwa utapata komunio, ukitoka hapo utapata kipaimara. Bado ukipata hiyo kipaimara sasa ndio unaanza kula ile meza ya Bwana au mkate, wanaita Ekaristi Takatifu.
Oh, sawa sawa.
Yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Power Records Online TV, kama nilivyokuambia hapo awali, ninaye mgeni hapa studio ambaye ni ndugu Sebastian Mhomi. Tunahitaji kujua maisha yake kabla ya katika utumishi ambao anaufanya kwa sasa. Pastor, ndugu Sebastian, nini kilizima hii ndoto yako ya kuwa padri?
Asante sana mtangazaji. Baada ya kuwa nimeendelea na hiyo njozi na hilo tamanio langu, nilipokuwa nimefaulu kutoka darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza, nilipokuwa nikisoma, baada ya hapo sasa nilianza kupewa majukumu ya kuendesha ibada. Yaani naweza kusema kama kaimu katekista.
Ndio.
Kwa hiyo siku nyingine katekista ananipanga somo la kwanza au la pili, ananipa maelekezo yale ya kwenda kuendesha ibada.
Sawa.
So kadri nilivyokuwa ninaendelea hivyo, nilipofika kidato cha pili nikakutana na vijana wa Kisabato.
Sawa sawa.
Wanaitwa Wanaasa, kikundi cha Wanaasa. Sasa nilipokuwa nimekutana nao hao vijana, nikawa nakutana na mafundisho waliokuwa nayo, mafundisho yakawa yananichanganya sana.
Sawa.
Kwa sasa nikirudi nikimuuliza katekista anakuwa mkali sana.
Ndio.
Acha kuwasikiliza hao, watakupotosha. Hao walishachanganyikiwa, wanasoma Biblia tu, wewe hii Biblia ni msitu, achana nayo. Acha kuwasikiliza. Kwa kweli nilikuwa nikitoka ninapata amani, napata jeuri ya kuwajibu vibaya. Lakini kadri nilivyokuwa ninaenda, kuna wakati nikitulia, yale maneno yaliyokuwa nikiambiwa sasa yanakuwa kama yanajirudia tena. Kwamba bwana kuna 1 2 3 yale mafundisho. Siku moja alikuja padri mmoja ambaye alitokea Igunga, wilaya ya Igunga, kwenye mkoa wa Tabora.
Ndio.
Alikuwa alikuwa askofu. Kwa alipokuja, na tulikuwa sasa tuna ile desturi ya kumpokea sisi vijana tulikuwa tunaandaliwa kwa mapadri, tunakaa naye anatuelekeza. Nikawa na maswali, nikamwambia padri leo askofu leo nina maswali. Ninatamani sana unisaidie unijibu.
Okay.
Nikamuuliza Sabato ni nini? Na kwa nini tunaambiwa kwamba siku ya ibada hii sio sahihi? Hii inakuwaje kuwaje? Alicheka sana akaniambia sasa hebu njoo, akanishika mkono. Tukaingia kwenye chumba fulani hivi tukawa wawili. Akaniambia sasa kijana wangu, wewe umeshaufahamu ukweli. Fanya maamuzi, usimwambie mtu yote kama mimi nimekwambia chochote, lakini hata mimi ninajua ujumbe uliopewa ni sahihi.
Ndio.
Sasa alivyoniambia hivyo akaniambia usimwambie mtu hapa kanisani, wewe ukiamua amua. Basi niliendelea kufikiria, nikasema sasa kama amesema hivi mbona yupo huko? Baadaye baada kama ya ulipokuwa umefika mwezi kama wa 6 hivi, nikasema potelea mbali, acha niufuate ukweli ambao nimejifunza na nimeendelea kuufuatilia. Kama hadi askofu ameniambia hivi, basi huku inawezekana huku ndo kuna ukweli. Kwa hiyo nilirudi nikaambia wazazi wangu kama matani kwamba mimi kuanzia leo nimeamua kuwa Mwadventista Msabato. Wakasema umeamua kuwa nani? Mwadventista Msabato. Wakasema hatutaki dini hiyo.
Ndio.
Dini hiyo ya ajabu, watu wanashinda kanisani. Sasa wakaanza kutoa ile mitazamo yao, mentality walio nayo na kanisa la Wasabato. Kanisa lenyewe la wachoka mbaya. Unajua, ndio nikasema hiki wakati ninaendelea kusimulia.
Ndio.
Kipindi cha nyuma kidogo, Waadventista wengi wa kule vijijini walikuwa wamejiweka lafu sana.
Yaani walikuwa hawana muonekano,
hawana muonekano mzuri, hawavutii.
Sawa.
Kwa hiyo wakionekana, wengine wanaonekana ni wale watu wanaendesha basikeli, nguo zimechoka choka, akivaa nguo hapangilii kodi, yani ziko ziko tu. Kwa hiyo sasa Walionekana ni watu dini fulani ya choka mbaya, alafu walikuwa ni wachache.
Ndio.
Na nadhani pia ilipelekewa kwa sababu ya mtindo wao maisha na muonekano, hata watu walishindwa kuamini kuipokea imani yao. Kwa hiyo nilipokuwa nimesema hivyo, ilikuwa siku ya Ijumaa, mama akasema hiyo dini ya ajabu ajabu haipo kwenye ukoo wetu. Na naweza nikasema kwenye ukoo wetu ni kuna familia moja tu ambayo baba na mke wake na watoto kama wawili ni Wasabato, na mimi ukoo mzima mpaka sasa. Kwa hiyo nikaambia ukoo hakuna vitu kama hivyo. Unamuona hata yule ndugu yako ni Msabato, unaona kwanza siku ya Jumamosi si wanafanyaje, wanapika chakula jioni, yaani sisi tuanze kula viporo kwa ajili yako. Kwa hiyo mambo mengi yalisemwa sana. Lakini basi nilifikiria nikasema hapana, mimi nitaenda kanisani. Kwa hiyo wiki ilipoamkia Jumamosi nikaambiwa shika jembe, hakuna cha Sabato, hakuna cha nini, ni shamba. Nikasema kwa sababu nimeshawapa ujumbe, wameshaanza kufikiria, acha niende, ila Jumamosi inayokuja nitaenda kanisani. Kwa hiyo tulipokuwa tumeenda shamba nikawa namsimulia, unajua ulishaje kusoma Biblia mama, kuna 1 2 3, kuna hiki na hiki na hiki.
Ukaanza kumhubiria mama.
Nikaanza kumhubiria.
Sawa.
Sasa baada ya hapo akaniambia hebu acha usabato wako. Sasa yani ile akawa mkali, lakini pia akasema na usabato wako umeshakuwa, hebu usinisimulie mambo ya ajabu ajabu mimi hapa.
Akawa mkali.
Baadaye nikiacha kidogo najisahau tena, naanza kumuelezea. Nilisoma kitu fulani, nilielezewa kwamba sisi tunaamini tofauti. Kwenye amri 10 siku na 1 2 3. Kwa hiyo sasa akawa mkali, lakini kumbe kadri ninavyoongea hivyo anakasirika, lakini na yeye vitu vinakuwa kama vinamuingia. Sasa
Sawa. Ngoja kwanza nikurudishe nyuma kidogo.
Sawa.
Wewe ulikuwa ndani ya Roman Catholic na unafundishwa na watu walioenda shule wakasomea dini.
Ndio.
Uliwezaje kuamini hao vijana? Kama ulivyosema kwamba ulikuwa unaonekana rafu rafu, wewe uliwezaje kuamini kwamba kweli unachokieleza ni kitu sahihi?
Hao vijana kilichopelekea mimi kuamini ujumbe wao ni pale waliponiuliza kwamba unaiamini Biblia?
Ndio.
Nikasema ndio naiamini.
Sawa.
Na kanisa lenu linaamini? Nikasema tunaamini Biblia. Sasa wakaanza kunifundisha kwenye Biblia ile ile ambayo mimi nilikuwa naitumia.
Ndio.
Wakaanza kunionyesha vitu vipya ambavyo sijawahi kuvisoma wala kuviona.
Sawa.
Sasa baada ya kuamini wao, niliamini Biblia ambayo sasa wao walikuwa nayo, japokuwa walikuwa halafu, lakini ujumbe waliokuwa nao ulikuwa ni ujumbe wa kweli.
Sawa.
Unaona?
Ya, sasa turudi hapa nyumbani sasa. Mama amepiga marufuku kwamba hataki kusikia habari zako hizo, na Jumamosi imefika kwamba uende kanisani. Umeambiwa kwamba uende shambani. Baba yeye alikuwa na mtazamo gani?
Baba yeye pia aliambiwa ile jioni tumerudi shamba, tuko tunakula chakula cha jioni. Kama unavyofahamu familia nyingi za vijijini wana ile desturi ya kula pamoja, chakula kinawekwa pamoja, mnakula pamoja. Sasa wakati tunakula mama akaongea pale kama anashtaki, anasema hey, huyu mwanao sasa anataka kuwa msabato, ameniambia 1 2 3. Sasa kwa sababu nilikuwa namjua mzee ni mkali, nikasema mimi nilikwambia hivyo, mimi nilikuwa nakwambia tu nafikiria. Mzee hapo hapo aliwaka.
Akawaka.
Aliwaka sana. Sasa tulipokuwa tunaongea hivyo, alikuwa amekamata tonge la ugali. Kwa hiyo alipokuwa amekasirika akanipiga usoni. Kwa hiyo sasa nilikimbia. Hata sikuendelea kula tena. Nikakimbia nikaenda kulala kwa rafiki yangu mwingine. Kwa hiyo story ikawa imeishia hapo kwa hapo. Lakini wiki iliyofuata ndipo changamoto sasa za kupokea imani zilianza.
Sawa sawa.
Zilianza kwa namna hii. Ilipokuwa imefika siku ya Ijumaa, nikatoa taarifa ya kwamba, nikamwambia mama, kesho sitaenda shamba kama nilivyoenda wiki iliyopita, ila nitaenda kanisani. Akaniambia, nimeshakwambia hiyo dini ya ajabu hatuitaki kwenye familia yetu.
Ndio.
Na wewe umekuwa ukisema haya mambo, umekuwa ukisema haya mambo, hii dini hatuitaki, na hii dini hatutaki, dini iliyochoka kwenye familia yetu na ukoo wetu. Lakini kilichokuwa kinaendelea, Ijumaa ilipofika nikasema kesho lazima niende kanisani. Na lile kanisa walikuwa wamejenga kanisa la haya mabati, wamejenga hii design ya mgongo wa tembo, nyumba za mgongo wa tembo, lakini ni nyumba ya matofali ya tope, alafu madirisha
Kanisa hilo sasa.
hajawekewa madirisha, yani yako wazi tu, yako wazi kanisa hilo.
Ndio.
Basi nikasema nitaenda. Sasa nilipokuwa najiandaa, nikamwambia asubuhi, nilitoroka nyumbani saa 11 asubuhi.
Sawa.
Nikakimbia, ulikuwa mwendo mrefu kidogo kwenda kanisani.
Okay.
Kwa hiyo nilipokimbia huko nikafika nikapanda juu ya mti nikatulia.
Ukapanda juu ya mti.
Nikapanda juu ya mti. Kwa ni kanisa pembeni, mti ulikuwa pembeni kidogo. Nikapanda juu kabisa afu nikakaa huko nikasubiri. Sina Biblia wala niko hivi hivi tu.
Baadaye wao wakaenda shamba. Watu walipoanza kuja kuja hapo, nikashuka kwenye mti, wakasema vipi? Nikamwambia mimi ni Msabato. Walifurahi, waliokuwa wananifahamu wakanipokea hapo. Basi jioni baada ya Sabato kuisha, hofu ndio ikaingia sasa. Ninaenda kusema nini, itakuwaje leo? Baadaye nilipokuwa nimerudi nyumbani, nilikuta mama amekasirika sana. Na mzee alikuwa anakunywa pombe. Na yeye amekasirika sana sana sana. Kwa nilipofika wakaniambia, mtembezi hula miguu yake.
Sawa.
Huko Sabato kwako ndo utakula, huko usiku hakuna kula. Nikasema hamna shida. Nilikuwa na kijumba ambacho nilikuwa na kichumba kwa nje. Tunaita vigeto kama lugha ya vijana. Nilikuwa na kigeto kwa nje pale. Nikachumba tu ambao ukiingia umefika, kalikuwa maeneo ya barabara fulani la ng'ombe hapo. Kwa hiyo nikaenda nikafika nikaingia, yani nina amani, kunizuia chakula tu, nimeenda kanisani, nikasema haina shida. Nilipokuwa nimeingia humo ndani sijakaa sawa, nikashangaa mama anagonga mlango. Hebu fungua mara moja. Kumbe yuko na mzee. Ile nimefungua hivi, wamekuja na viboko visivyohesabika.
Ala?
Kwa hiyo mzee akabaki mlangoni amesimama kama mlinzi. Sasa fimbo zikaanza kutembea. Ile siku nilichapwa aisee.
Ulicharazwa hasa.
Nilichapwa kweli kweli, nilichapwa kweli kweli. Na nilikuwa form 2. Wakasema kuanzia leo hatutakusomesha. Kama unavyofahamu kipindi cha nyuma hapo kidogo, sekondari zilikuwa zinalipiwa.
Yeah.
Kwamba unatoa ada kabisa ya sekondari na michango mingine. Kwa sasa uwezo na kule kijijini utamwambia nani akusomeshe. Kwa hiyo ilikuwa changamoto. Kwa hiyo nilipigwa sana, nililia hadi sauti ilikata, yani ikapotea sauti. Kwa hiyo nikawa napigwa tu, maumivu nimeyazoea hivyo. Kwa akipiga, mama akichoka anaenda kusimama mlangoni, mzee naye anakuja.
Wanapokezana.
Amepiga maji kidogo, amekunywa pombe. Kwa hiyo anapiga, anapiga, akichoka mzee anang'ata hadi na meno, anavuta hivi. Baadaye walipopiga hadi wakachoka, baba akamwambia twende mke wangu tukalala, achana naye na usabato wake. Niko hoi. Nililala majeraha, damu zimevuja, nikalala hivyo hivyo. Asubuhi tena wakaanza kuniuguza wenyewe na nikanda na maji, wakasema ole wako tena uende Sabato. Wiki iliyofuata nikawaambia Ijumaa, mimi kesho naenda kanisani.
Sawa.
Na ulikuwa unakaribia muda tu wa kwenda kula, akasema ngoja niwaambie mapema ili kama watagomba wafoke, kesho mimi naondoka.
Yaani kama kuna vurugu lianze mapema, ili unapoenda kulala basi akili mwenyewe imekaa sasa.
Vurugu lianze mapema. Ili nijue kwamba tayari wameshaelewa, hakuna. Nilipowaambia, mama ndo alikuwa amepika hapo chakula, alipata hasira. Alikuwa amebandika chungu cha kupika mboga hapo. Akainua kile chungu akapigiza chini. Mzee naye ndo alikuwa amefika tu hapo, sasa vipi? Akasema huyu tena ameanza habari za sabato yake. Sasa kilichotokea akasema sasa huyu leo ngoja tumuonyeshe. Wakafunga mlango na komeo, wakachukua walipofunga na komeo kulikuwa kuna fimbo zingine za akiba, kumbe zilikuwa zimetunzwa. Wakapiga usiku ule, ilikuwa around saa 2, ilikuwa mida ya saa 2 hivi. Sasa toka saa 2 hadi saa 5 usiku wamepiga fimbo zote zimevunjika.
Unacharazwa.
Mama akaenda kuchukua ile mipini ya majembe. Kwa hiyo wakatoa ile mipini ya majembe, wakaanza kupiga ile mipini ya majembe kama wanapiga nyoka, kama unafahamu ile mipini ya majembe.
Naifahamu ile ya maji.
Kwa hiyo nilipokuwa nikipigwa, nilikuwa nikiweka hivi mikono, nilipigwa mpaka kuna alama mpaka leo nilichubuka, hadi kuna alama kama unaona kichwani, maeneo haya na haya maeneo yalikuwa ni madonda. Kwa hiyo walikuwa wakipiga ile, ikipigwa ile mpini ukivunjika, wakipiga inakwaruza inachoma pale palivyovunjika ile miti miti yake. Kwa hiyo nilivuja damu sana. Walipopiga majirani wakajaa.
Ndio.
Wakasema sasa mnataka kuua dini tu, mbona watu wanaamini na huyu ni mtu mkubwa, hebu mwacheni. Wakasema tuacheni, ni mtoto wetu, hata kama atakufa tutazika.
Ndio.
Kwa hiyo walipiga majirani, sasa ikabidi waanze kubomoa mlango ili waingie ndani.
Sawa sawa.
Kwa walipokuja wakakuta nimetapakaa damu, nimelia hadi nimechoka, sauti haitoki, niko hoi. Wakaingia humo wakawashika, nikatoka nakimbia nachechemea, mwili mzima umetapakaa damu. Kwa hiyo nilipokuwa nimeondoka, nikawa nimeenda kulala, nikawa nimekimbia. Akili hivyo nituma, nikawa nimekimbia kuelekea kanisani usiku huo.
Usiku ule ule.
Kumbuka kanisa halina madirisha, lina mlango tu wa kufunga hapa, lakini madirisha yako wazi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu unaweza ukaingia humo ukalala, ukaruka kwenye dirisha ukatoka tena.
Yako wazi.
Kwa hiyo nilipokimbia nimefika kanisani, nilipanda juu ya mti, ule mti ambao nilipanda Jumamosi iliyopita.
Nilipopanda juu ya mti nikalala, nikawa nimelala nimeukumbatia mti. Madonda kichwani kama unaona hizi alama na hizi alama hizi. Kwa hiyo damu zinavuja, zingine zinatiririka usoni, nimejishikilia hivi najifuta na shati niliyokuwa nayo. Hali haikuwa nzuri kiuhalisia. Kwa hiyo nilichokifanya, nililala nimeshikilia hivi mti. Yaani nimeukumbatia hapa mti na huku nimeushikilia, nikalala usingizi.
Sawa sawa.
Toka hiyo mida ya saa 5 nenda saa 6 mpaka asubuhi saa 12. Kwa hiyo kilichotokea asubuhi, mashemasi wanawahi kuja kufanya usafi, kuleta viti, wakanikuta hapo nimeshashuka ninalia. Damu nimetapakaa damu, nguo zimeng'ang'aniana na damu. Mashemasi nao wakaanza kulia sasa. Walipokuwa wameanza kulia, wakaanza kunipa pole, wakaanza kunitia moyo hapo, wakaanza kunitia moyo, watu wakajaa. Sasa tukaanza ibada, kila mtu ana majonzi na masikitiko. Taarifa zikaripotiwa kwa viongozi wa kanisa la Roma kwamba kijana wenu ambaye alikuwa anatamani kuwa padri, alikuwa ameanza kusomea mafunzo ya nani, amekuwa msabato. Viongozi wakaandamana, wakabeba panga, wenye marungu, wakajikusanya na wengine washiriki wengine, wanakuja kanisani. Kwa nini wamchukue kijana wetu? Haiwezekani. Kwa hiyo sasa ikawa ni vita, kijiji kikazizima. Sasa habari zikaenea kijiji chote kwamba Waroma wamechukuliwa kijana wao, wanaenda kupigana na Wasabato. Wasabato tuko kanisani, ibada inaendelea. Baadaye kuna mtu akapiga simu kwamba jamani, viongozi wa Roma au katekista na wengine wanakuja kuja kufanya vurugu kwa sababu mmechukua kijana wao ambaye wamemfundisha, wamemlea na alikuwa anaenda kumpatia scholarship ya kwenda kusoma upadre. Alipopigiwa huyo mzee wa kanisa, alikuwa sasa tuelekee ibada kuu. Akafika pale akamsimamisha aliyekuwa anaendelea na ibada, akasema jamani, kwa taarifa mbaya, wale viongozi wa kanisa la Roma wanakuja, tunaomba tuingie kwenye maombi, maana sasa hali sio nzuri. Kwa hiyo kanisa zima baada ya kuendelea na ibada kuu ikawa imesitishwa, zikaanza nyimbo, watu wakawa wanagawanyika wawili wawili, wanaoenda kuomba kwenye vile vyumba vya maandalizi, wengine wanaenda kuomba nje. Maombi yakaanza, maombi ya nguvu.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Power Records Online TV, kama nilivyokueleza hapo awali, kipindi kilichoko hewani ni Safari Yangu ya Utumishi, na siku ya leo ninaye mgeni hapa studio ambaye ni ndugu Sebastian Mhomi ambaye anajaribu kutupitisha kwenye safari yake ya utumishi iliyomkumba hapo awali alipokuwa anakusudia kuelekea alipo sasa. Ametueleza kwamba baada ya kuwa ameamua kubadili imani yake na kuingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato, alikumbana changamoto nyingi sana. Kama tunavyojua, kuiendea imani si swala rahisi. Na sasa yuko kanisani na viongozi wa dhehebu jingine wanakuja kwamba wamchukue kwa sababu alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kuwa nafasi fulani katika kanisa hilo. Katika kanisa hilo. Sasa tunaendelea mbele kuona kinachoendelea. Endelea kutazama kipindi hiki, najua utajifunza mengi sana kwa sababu tupite katika maeneo mbalimbali ya maisha ya mtumishi huyu. Sasa mkaingia kwenye maombi.
Tukaingia kwenye maombi. Tulipokuwa tumeingia kwenye maombi kanisa zima,
Na kuna mapolisi wamezunguka kanisa.
Kanisa zima.
Kwa hiyo ukienda huko utakamatwa na polisi. Kwa hiyo walipoambiwa hivyo walikuwa wanakaribia maeneo ya kanisani, wote wakatawanyika mbio.
Hata sijaangalia.
Wanajua kuna maaskari, kuna polisi wamekuja. Huyo mtu alipoambia hakuonekana alipoenda.
No, huyo mtu ni nani? Alikuwa ni muumini wa kanisa hilo uliloliendea au alikuwa ni mtu wa namna gani?
Huyo mtu hakuwa muumini wa hilo kanisa.
Ndio.
Maana hizo story tulikuja kuambiwa kwamba bwana, kuna mtu alikuja mwanaume hivi alikuwa amevaa vizuri, akatuambia amekutana kuna mapolisi ameona kanisani wamelizingira kanisa, kwa hiyo sisi tukienda kukamatwa tutaenda kupigwa. Kwa hiyo huyo mtu hawamfahamu jina na hakuwa muumini wa hilo wa kanisa la Wasabato. Kwa hiyo toka hapo hawakumuona hata baada ya kuwa hiyo siku imeisha hakuonekana tena.
Unahisi ilikuwa ni nani?
Mimi ambacho naweza nikasema kwa uzoefu na kulingana na Biblia ni Mungu aliamua kumtuma malaika kwa ajili ya kulinda ghasia kubwa ambayo ingeweza kutokea. Kwa hiyo baada ya hapo huyo mtu asiyefahamika ametoka wapi na sio muumini na hapo kijijini wamfahamu, walipoambiwa hivyo walikimbia wakatawanyika wote na mapanga na marungu. Kina mama walikuwa wamejifunga zile nguo sasa za kupambana kweli.
Walikimbia wakatawanyika.
Okay.
Tunatoka kanisani tunapewa taarifa, bwana, Wasabato wameita polisi, wamezunguka jengo limezungukwa na mapolisi. Yaani hawa ngoja ngoja Sabato ishe tutawashughulikia.
Ndio.
Lakini hakuna polisi aliyeonekana hata baada ya kuwa Sabato imeisha.
Okay. Oh, ninaona ni vita kali sana ambayo unaipata ndani ya familia na dhehebu ambayo ulikuwa unasali mwanzoni. Wazazi wako kwa nini walikuwa hawataki wewe kuondoka kwenye lile dhehebu ambalo ulikuwa unasali mwanzoni? Kwa nini walikuwa hawataki? Mpaka wanakupiga wanakuumiza kiasi hicho. Kwa nini walikuwa hawataki?
Ya ambacho naweza kaendelea kusema ya kwamba kwanza naweza kusema pia ni upofu wa kutokuelewa, lakini pia ni pambano. Shetani anakuwa anafanya kazi, anawachochea hasira kuonyesha kwamba maamuzi yaliyofanyika sio mazuri. Na tumeona watu wengi wanapokuwa wamepokea imani ya Kiadventista wanapitia changamoto kubwa zaidi ya kupokea imani yoyote. Kwa hiyo unapoamua kuifuata kweli, inaleta shida na pambano kubwa. Kwa hiyo wazazi hawa hawakuelewa, na kwa sababu walikuwa na ile mitazamo mibaya na kanisa, kwa sababu ya waumini ambao walikuwa wanaonekana katika zamani hizo, walivyokuwa halafu hawajipendi, muonekano wao sio mzuri. Kwa hiyo ilionekana kama kanisa fulani la mfano mbaya.
Sawa.
Kwa hata kama mtu akitaka kuchukua sema, yaani wewe unaonekana kama Msabato. Kwa hiyo ilionekana kama watu fulani, lakini sasa hivi ni watu ambao wako smart, wamebadilika, ni wazuri na miaka michache nadhani wakati naendelea na story nitasema huko mbele, lakini ni kwa sababu ya hiyo mitazamo. Kwa hiyo baada ya kuwa tukio limepita,
No, ukirudi tusonge hapo kwanza. Narudi hapa kwa hili kanisa ambalo ulikuwa unasali mwanzoni. Umesema wazazi walikuwa wanaichukia hiyo kweli. Na je, hili kanisa kwani ulikuwa umejiwekeza kiasi gani kwamba ulikuwa yaani walikuwa wametumia gharama gani mpaka wanakuwa na maumivu kiasi kwamba unaamua kuondoka?
Ya kanisa kama kanisa halikutumia gharama yoyote, lakini walikuwa wanajivunia, wanasema, yani wakitambulisha vijana wa kanisa waliowapa kipaumbele kwenye mambo ya dini, na mimi nilikuwa nataja. Kwa hiyo walijivunia kwa maadili mazuri kwenye jamii, hata kanisani, kwa namna ya kushika mambo ya kanisa, mambo ya dini, kuendesha ibada. Kwa hiyo wao kwao ilikuwa ni pigo kubwa kuona kijana ambaye wamemlea kwenye maadili ya dini, wanamwandaa siku moja atakapofika kule juu, wao wanatambulisha kwamba yule mtu yule tulimlea sisi, tulimfundisha. Kwa hiyo nadhani kwa sababu ya hayo maumivu na kama pigo ya kwamba mtu ambaye wamemlea sasa anachukuliwa tena sio wa kwao.
Sawa, tumeona kwamba sasa siku hiyo ibada hiyo ambayo ilikuwa inakuja kuingiliwa namna fulani, malaika wa Bwana anaingilia kati, hakuna ambacho kilitokea kibaya. Hiyo siku iliishaje na nini kilifuata baada ya hapo sasa?
Hiyo siku baada ya kuwa tukio hilo limenani, ibada ikaisha, cha watu. Kwa hiyo ilibidi siku hiyo iwe siku ya mfungo. Aliambiwa kina mama walio na njaa wataenda kula, lakini wengine tutabaki na maombi tukimshukuru Mungu na kuendelea kumwomba Mungu aende kuwa pamoja. Kwa sababu ilipoisha tukarudi, na mimi nirudi naogopa. Kwa hiyo rudi nikawa nimekimbilia kwa mzee wa kanisa, nisirudi nyumbani.
Mzee wa kanisa hilo sasa.
E, wa kanisa hilo sasa. Kwa nilipofika kule mama akawa ameulizia Sebastian yuko wapi? Akaambiwa yuko kwa mtu fulani. Kwa hiyo alikuja
Yeye alijuaje kwamba uko kwa mtu?
aliulizia, nadhani aliulizia washiriki. Sasa waumini wale nadhani walimuogopa alivyokuwa na jazba na hasira, wakasema atakuwa kwa mzee fulani ameenda naye.
Okay. Aha.
Kwa hiyo alipokuwa amefika pale aligonga hodi hodi, na tulikuwa tumekaa kwenye yale makochi yale ya zamani. Tuliposikia hivyo tu nikakimbia nikajificha uvunguni kwenye hizi unajua yale makochi ya zamani yalikuwa yana kama uvungu kwa chini.
Kwa chini.
Kwa hiyo nikakimbia kwenye ile kochi la watu watatu, nikaingia humo kwenye uvungu nikaketi.
Aha. Aha. Aha.
Akaniambia hodi, karibu hey. Nimemwambia mwanangu yuko hapa, tumemtafuta, tumembakishia chakula akala. Kumbe ni njia sasa waone kana kwamba yani mambo ni mazuri.
Yes, sawa.
Alituambia anaenda kanisani, tukamruhusu. Sasa yuko wapi? Wakati huo nimeenda na majeraha, nimelala kwenye mti, juu ya mti kwa sababu ya kukimbia usiku.
Sawa.
Wakasema alikuwa hapa lakini ameshaondoka, amesema anakuja huko, hayupo. Ah, hayupo eh. Akaingia humo ndani akaangalia, akaona watoto wa pale tu hamna mtu. Akaondoka. Alipoondoka wakasema usitoke humo, inawezekana amejificha mahali fulani, atarudi humo.
Eh.
Kwa nilivyokuwa nimelala kwenye ule uvungu wa kochi, nikajikuta nimepitiwa usingizi. Baadaye nilirudi, ilikuwa siku ya Jumapili, wakanigombeza kidogo.
Ndio.
Siku ya leo ndiye anatupitisha katika changamoto za maisha ambazo amezipitia hadi kufika. Mpenzi mtazamaji unayetazama kupitia studio hizi za Power Request Online TV, kipindi kilichoko hewani ni Safari Yangu ya Utumishi. Naomba tupate mapumziko kidogo, tarejea baada ya muda mfupi.
Wapenzi watazamaji wa Power Request Online TV, na leo nataka tuangalie na tujifunze namna ya kusubscribe. Wengi wanauliza namna gani wanaweza wakasubscribe kwenye channel yetu ya Power Request. Ili uweze kusubscribe ni nenda kwenye simu yako, simu janja, simu ya kupangusa, hakikisha ina bando la kutosha, hata kama ni GB, MB, imradi uwe na access ya mtandao. Ukishakuwa na access ya mtandao kwenye simu yako, nenda sehemu iliyoandikwa YouTube. Kwenye sehemu iliyoandikwa YouTube, search neno Power Request Online TV. Andika Power Request Online TV. Baada ya kuandika hivyo, bonyeza kusearch. Itasearch, baadaye itakuja. Baada ya kuja, utaona neno lenye maandishi meupe lakini lina wekundu, limeandikwa subscribe. Bonyeza pale kwenye kusubscribe. Baada ya kubonyeza kwenye kusubscribe, pembeni yake kuna kialama cha kengele, kibonyeze. Ukishakibonyeza basi wewe utakuwa umejiunga moja kwa moja au umejisajili na Power Request Online TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Power Request Online TV, karibu tena baada ya mapumziko mafupi. Kipindi kilichoko hewani ni Safari Yangu ya Utumishi, na siku ya leo naye ndugu Sebastian Mhomi ambaye anajaribu kupitisha kwenye safari yake ya utumishi, changamoto alizokumbana nazo, misukosuko, raha na maumivu mbalimbali. Na sasa tumefikia mahali ambapo alikuwa anasema uliingia uvunguni kwenye kochi, mama akaja akaita, baadaye ukabana mle ndani, alipotoka ukatoka. Ehe, ilikuwaje tena?
Ya, baada ya kuwa sasa imekuwa hivyo, nilijikuta nikiwa mle uvunguni, wakaniambia usitoke, inawezekana yuko nje hapo anataka aone kama utatokezea. Kwa hiyo nilijikuta nimelala uvunguni, wanakuja kuniamsha muda umeenda sana.
Ndio.
Kesho yake ilikuwa Jumapili, nilirudi nyumbani, akaniambia tena hiyo dini yako hatuitaki, la si hivyo tutakuua. Hatutaki kuona mtu hapa anaenda dini nyingine. Sisi wazazi tuko nyingine na wenzako, afu unaenda huku, utawafundisha tabia ya ajabu hata wadogo zako.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuwa safari hivyo imeendelea, wiki iliyofuata sasa nilitoroka asubuhi, wameletoa majembe hapo na nini kwa ajili ya kwenda shamba. Mimi nikawa kama naenda kwenye kuchukua kitu fulani, nikakimbia nikaelekea kanisani. Kwa nilipokuwa nimeenda kanisani ile alfajiri, wao wakawa wameenda shamba. Ilipofika mida ya saa 7 ibada imeisha, tuko ilikuwa ni siku ya meza ya Bwana.
Sawa.
Kwa hiyo tuko pale meza ya Bwana imemalizika mida ya kama ya saa 7 hivi. Sasa ziko zile nyimbo, wimbo ule wa mwisho wa kufunga ibada. Mama akawa amerudi kutoka shamba na matope, akaja kanisani.
Kurudi kanisani.
Kuja kanisani sasa kushiriki kanisani.
Sawa.
Kwa hiyo tulipokuwa pale kwenye ibada, kuna watu walikuwa wametoka nje. Walipomwona nakuja amejawa hasira kweli kweli, wakakimbilia ndani. Walipokuja mle ndani, kuna mtu akaja akaninong'oneza, mama yako anakuja yuko nje. Hapo hapo mawazo yaliharibika, nikawa nimechanganyikiwa, sema leo sijui itakuwaje.
Ndio.
Maana niambia kama tukikupiga tumekutoa majeraha haya unaendelea, safari ya mwisho ni kukuua. Kwa sasa tukiwa pale, baadaye kuna baba mmoja akatoka nje akaambiwa, bwana, naomba unitie seba, tulikuwa tumeenda shamba, bahati mbaya tumerudi tumekuta amekuja kanisani, lakini sasa ameondoka na funguo, amefunga nyumba, mwita niletee funguo.
Ndio. Sawa.
Na wakati wanafunga mimi sikuwepo, niliondoka bila hiyo. Kwa hiyo yule mtu akaja akanong'oneza kwamba unaitwa nje. Mmoja akamwambia asitoke. Nikasema anapeleka tu funguo, acha niende naye. Tulipokuwa tumetoka nje hivi, kwa hiyo mama alikuwa akikaribia mlangoni, ule mlango wa kanisa, akitaka kuingia hivi anakuwa kama anapigwa shoti ya umeme, anarudi nyuma, anaanza kuhema kwa nguvu, akitaka anakuja kwa spidi kuingia, akitaka kukanyaga tu kuingia mlangoni anashindwa, kama anasukuma anarudi.
Baadaye sasa yule mtu akaniambia twende tu katoe funguo. Nikamwambia mimi sina funguo. Akasema basi twende tukaongee huko.
Ehe.
Aliponikuta nimepiga hatua mbili kutoka nje ya mlango, mama alinirukia.
Ehe.
Sijawahi kuona nguvu zile alizokuwa nazo siku zile, ila alinirukia akanishika kwenye mbavu, akaninyanyua juu kwa mikono miwili akiwa na hasira, yani ana hasira, macho mekundu.
Yes. Akiwa na hasira. Eh.
Hapo ninarusha tu miguu hivi sasa.
Eh.
Aliponipeleka juu, aliponirudisha chini hivi, alinikwangua, alinichoma makucha humu na alama mpaka leo hazijafutika.
Mm. Ah.
Aliponishusha hivi, nguo ikachanika, yani haelewi kichana na nini. Yule mzee akaja sasa kumshika, alishika mkono, alisukuma huko, kaanguka huko.
Mm.
Sasa washiriki wanaimba nyimbo, ibada ikaharibika, wote wakaanza kukimbia kuja nje.
Mm.
Wanafika nje, anawasukuma wote, amenishikilia mkono mmoja.
Mm.
Sasa wakaanza kuomba, kemea, wakaanza kumkemea, shindwa shetani, shindwa, maombi hapo.
Mhm.
Wakafika, amenishikilia hapa kwenye mbavu hapa, ameshika kweli kweli.
Mm.
Baadaye akawa ameniachia. Alipokuwa ameniachia, niliondoka bila shati, ninavuja damu sasa, ameshanikwaruza, alikuwa na makucha kweli kweli.
Ndio.
Nikakimbia, nilikimbia, nikakimbia, nikakimbilia maporini fulani hivi, nikakimbia mwendo mrefu sana.
Mm. Ndio.
Naweza nikasema ni kama kutoka hapa studio kuelekea maeneo ya Magu hapa Mwanza.
Sawa.
Kwa hiyo nilienda nakimbia kwa mguu na tena nakimbia maporini kama nahisi anaweza labda akafuata hiyo njia. Kwa hiyo nakimbia, nafika mahali nikikuta labda kuna shamba la viazi, nafukua na menya viazi kwa mdomo na kula, safari tena. Ilipofika wakati giza limeingia, ikabidi nipande tena kwenye mti nikiwa sina shati.
Eh.
Nikapanda kwenye mti nikalala, nimeshikilia mti mpaka asubuhi. Wakati ulikuwa unaenda wapi? Yaani sielewi. Maana niliona kwamba nyumbani sasa imekuwa shida, mambo yameharibika, nikakimbia. Nilipokuwa nimekimbia, nikaenda kijiji cha pili kutoka nyumbani.
Ndio.
Nikapita kwenye familia moja, nikakuta wanakula nikaomba maji ya kunywa. Nikamwambia naomba mnisaidie maji ya kunywa. Wakasema ah, karibu tule. Unajua familia za Kisukuma, karibu bwana tule. Ah, sio basi tu.
Karibu sana.
Wakanibembeleza, mbona huna shati? Nikamwambia ah, nilipata shida huko. Kwa hiyo nikakaa pale. Unajua sasa ibada iliisha saa 7, hiyo ni usiku nimelala, asubuhi hiyo kulikuwa kuna chakula cha wale wachunga ng'ombe kule Usukumani.
Sawa.
Kwa hiyo wamepikiwa wale wachunga ng'ombe chakula kikubwa kweli kweli, ugali wa kutosha. Kwa hiyo nikala nao hapo, wakanipa t-shirt, ndio tena safari.
Aha.
Kwa hiyo nilienda, baadaye nikaenda kutokea kijiji kingine, kijiji cha pili ambacho sasa nilikuwa nasikia kwa kuna ndugu yetu pale. Kwa hiyo nikaulizia, nikapeleleza pale hadi nikafika pale. Nilipofika pale wakanipokea, wakaniambia kuna nini. Nikaanza kulia sasa, yani maumivu, nikiona jinsi ambavyo yanatokea yale.
Yeah.
Baadaye nikawaeleza. Wakasema uwe na amani, utakaa hapa na shule sasa, hata kama utashindwa kuendelea tutafanya mpango tena. Baada ya hapo sasa nyumbani wakaanza kutafuta kila sehemu kwa washiriki kote wanapotafuta hawaoni.
Hauonekani.
Na wakati huo sasa kuwa na kasimu ilikuwa ni kuna uwezo mkubwa kweli kweli.
Ya, ukiwa na simu miaka hiyo, sawa.
Una uwezo unaweza ukashangaa jirani, yani kwenye mtaa watu wawili tu kwa jirani ndio kuna simu, mnaenda na namba zenu mnaandika, mnapiga simu. Kwa hiyo walifuatilia kijiji kizima hawakupata habari zangu. Wakaanza kupigia ndugu wengine, wanaambia huko hayupo. Baadaye wale washiriki sasa wakasema kwamba inawezekana ikatokea shida, alafu kanisa likaonekana likawa kwenye shida, wakaenda kuripoti ofisi ya kijiji.
Sawa.
Ofisi ya kijiji waliporipoti, wazazi wakaitwa, wakaambiwa huyu kijana atafutwe ndani ya siku 7, asipopatikana tutawapeleka mtaenda kufungwa.
Aha. Wazazi sasa.
Wazazi sasa wanapewa maelekezo. Baadaye wakaambia na miaka mingapi? Na miaka anaelekea 20. Huyu ni mtu mkubwa na nchi yetu inasema mtu mwenye miaka 18 ana maamuzi ya kujiamulia. Kwa hiyo wao sasa wakawa kwenye wakati mgumu, na mimi sionekani, sijafahamu, sijasema niko wapi. Baada kama inakaribia kuisha wiki, kuna mshiriki mmoja akatoka akaja yale maeneo akawa anaulizia. Bahati nzuri tukawa tumeonana, akaniambia bwana, twende nyumbani, wazazi wako wameomba msamaha, wamekuja hadi kwa mzee wa kanisa, wanasema ukirudi watakuruhusu wewe uwe msabato, yani rudi kabisa, ni amani. Basi nikawa nimerudi nyumbani. Nilipokuwa nimerudi nyumbani, bado mazingira yalikuwa magumu. Nilipofika nyumbani wakanikaribisha na watu walikuwa huru kusema. Basi ikawepo Jumamosi iliyofuata nikaenda kanisani kwa amani.
Hakuna
Nimetoka kanisani nikakuta wale viongozi wa kanisa la Roma, wale viongozi wangu walikuwa wananiandaa kuwa padri, nikawakuta wako pale nyumbani.
Kanisa la Roma. Wakasema sasa kijana Aha.
Wakasema mnamwachiaje mtoto mmemzaa nyie, anawashindaje? Haiwezekani awashinde, inabidi sasa mfanye mpango, mzuieni hata mpaka atoke nyumbani kwenu hapa, ila akiwa kwenu hapa ni mtu wa hivi hivi. Kwa hiyo mambo tena yakawaka sasa.
Wakaanza
Sasa nikakuja kwa mzee wakati kulikuwa kuna kijana ambaye alikuwa na simu.
sawa.
Nikampigia, nikaenda kumpigia mjomba wangu mmoja ambaye yuko alikuwa Dar es Salaam wakati huo. Nikampigia, nikawa nalia sana, namwambia mjomba, mimi nimezuiliwa kuja kanisani, nimepigwa na alama kichwani na maeneo, yaani nimekuwa na vidonda, hawataki nije. Huyo mjomba yeye alikuwa ni haya madhehebu ya Kilokole. Akasema nakuzuiliaje? Dini ni dini, Yesu ni yule yule. Hebu sasa wewe jiandae, nitakutumia nauli uje. Nikaambia nitashukuru sana, tuma kwa namba hii tu nitatoa. Basi baadaye wakati huo nauli ilikuwa ndogo sana.
Kwenda Dar.
Kwenda Dar ilikuwa kama 25,000 hivi, kama tu 30,000. Kwa akatuma 30,000. Baadaye sasa Jumamosi iliyokuwa inakuja wakaniuliza na kesho naenda kanisani, nikamwambia naenda kanisani. Kaanza kipondo tena. Mzee amekunywa pombe sasa hapo haelewi. Akasema leo nakupiga mwenyewe na kuua mwenyewe. Kwa hiyo mapigo yakaendelea tena. Pigo yakaendelea, baadaye majirani tena wakaja wakawatukana sana, wakanitoa mle kwa nguvu. Sasa nilipoenda huko kwenye aka kajumba kangu, nikafika nikaanza kufua nguo. Nikaanza kufua nguo, nilishatumiwa hela, nimeshaitoa, nimefua zile nguo, baadaye nikazikamua, nikazikamua sana, nikazikunguta zile, nikaziweka kitandani, nikatandika shuka, nikazilalia ili kwamba zikauke kauke. Asubuhi alfajiri mapema nitoroke niende hadi maeneo ambapo kuna barabara ya lami, nikasubiri gari la kwenda huko. Kwa hiyo asubuhi nimeamka, nguo ni mbichi, zina kama uvundo uvundo, nikakunja, nikabeba nguo kwenye zile bobomale kama mnazikumbuka, baada ya mkuta bobomale unaweka mgongoni.
Mgongoni. Aha.
Kwa hiyo nikakunja, nikaweka nguo zangu kwenye bobomale, zilitosha kabisa nguo zangu zote. Ikaanza safari sasa ya kukimbia kuelekea ambako kulikuwa kuna lami na magari ya Dar es Salaam yanaenda. Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta maagenti hao magari, nikamwambia naelekea Dar es Salaam. Ah, lete, wakaniambia lete shilingi kadhaa. Nikamwambia hiyo hela kubwa, mbona kiasi fulani? Akasema ah, lete.
Aha.
Baada ya muda kidogo nikasafiri nikaelekea Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza ninafika, nimempigia anko, ananiambia ah, umefika, umekaribia. Ah, Chalinze, yani umekaribia kabisa. Wewe endelea, ukifika maeneo fulani niambie, nitakusubiri. Sasa tumeenda hivyo, huyo mtu akaenda kunishusha sehemu nyingine.
Sawa.
Na sasa sikupanda basi, nikawa nimepata gari ya private ambao walikuwa wanatoka, nadhani walikuwa wanatokea maeneo ya Mwanza wanaenda Dar kama familia. Kwa hiyo wana siti ya mtu mmoja. Nikawekwa humo, nikawekwa na mizigo yangu. Sasa nilikuwa nimekaa kwenye buti.
Okay.
Kwa hiyo nikatoka kwa nikasafishwa kwenye buti sasa kama mzigo.
Aha. Sawa.
Kwa hiyo tulipokuwa tumefika yule, kwa sababu haikuwa private, haikuwa gari hii za ilikuwa hizi basi.
Eh.
Kwa hiyo nilipofika kule akasema leta namba ya mjomba wako, nikampa. Oya, namwacha kijana huyu, kijana wako namwacha maeneo fulani hapo. Kwa hiyo uje umchukue hapa maeneo hii njia kwenda airport hapa njia panda Segerea utamkuta hapo.
Aha.
Sasa mbona umemshusha huko? Sasa mimi niko sehemu fulani. Bwana mimi nimeshamfikisha, kama hutaki basi. Akakata simu, wakanishusha na kibobomale changu wakatembea.
Aha.
Sasa hapo nimeshushwa ni usiku. Ni mida around ilikuwa saa 6, saa 6 saa 5
Saa 5 usiku mabasi yalikuwa yanafika mida hiyo
Sasa nimefika hiyo mida sasa, sielewi mashariki ni wapi, magharibi ni wapi. Yaani ninaona mataa tu, yaani sielewi popote. Baadaye nikatoka barabarani nikakaa pembeni kwenye mtaro nikakaa nasubiri. Anko amekuja mida ya saa 7 usiku, saa 7 na kitu ndio anafika pale. Nimeingia hapa nimeshasikia zile story kwamba unajua Dar es Salaam unaweza ukatumiwa nauli ukaenda hapo ukaachwa hivyo ukateseka.
Aha. Aha.
Nikasema huyu kweli amenikuta yake.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa pale, baadaye anko akawa amefika, akasema pole bwana, mimi nilikuwa nimeenda stendi gani, kwa hiyo mwendo mrefu. Tukawa tumeondoka kwenda nyumbani. Kufika pale, na alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni fulani hivi, kaishi pale, akaniambia hapa ndio nyumbani, hiki chumba chako. Kwa hiyo ishi hapa kwa amani na Sabato utaenda bila shida.
Sawa.
Nikasema asante. Basi Sabato iliyofuata, kwa sababu nguo nilizokuwa nazo zingine walikuwa wameshazichoma moto ili nisiende kanisani.
Sawa.
Kwa nilipofika Jumamosi nilikuwa nimevaa hizi track, Hizi tracksuit Nimevaa tracksuit, yaani suruali tracksuit na shati kama la tracksuit hivi, nikavaa nikachomekea.
Tracksuit ya. Yeah. Jambo kweli.
Kwa hiyo nilipofika kanisani kule napokelewa mashemasi, basi nikasali, jioni nikarudi.
Kanisa gani uliofikia eneo la Dar es Salaam?
Nilikuwa nimefikia kanisa moja inaitwa Ukongo.
Ukongo.
Kanisa la Ukongo.
Okay. Sasa hebu kidogo. Sasa umeanza safari ya kwenda Dar es Salaam ukiwa ni mwanafunzi. Shule imekuwaje sasa?
Sasa baada ya hapo, kwa sababu ile changamoto ya kuamini ni kwa sababu tu tunakatisha katisha, lakini ilichukua karibu mwaka mzima.
Ilichukua mwaka mzima hiyo training.
Ilifikia mwaka mzima hadi naenda kuwa form 4 sasa.
Okay.
Nina madeni kama yote shuleni.
Okay.
Kwa hiyo utaratibu ambao nilikuwa naufanya, nikaandaa fomu. Nikaandaa fomu ya kuomba michango kwa ajili ya shule.
Ukiwa Dar au ukiwa kabla hujaanza kwenda
Nikiwa huku bado huku kabla sijaondoka. Kwa hiyo nikawa ninaenda napita kwa washiriki, kwa watu, hata watu walikuwa wanakopa 500, 1000, unajikuta hata hela haifiki kulipa ada.
Mhm. Una hela inalipa.
Una hela unatembea matumizi ya shule, hela imeisha. Unatembea na hiyo fomu. Wakati mwingine hadi vijiji jirani kwenda kuomba msaada kwa ajili ya masomo.
Sawa.
Kwa hiyo nilipofika ile mitihani ya form 4, kwa sababu siku nani nilikuwa sikufanya vizuri. Kwa hiyo nilipoenda Dar es Salaam sasa, ikabidi sasa nilipofika hapo akasema nitakutafutia kazi.
Okay, sawa. Eh. Mm.
Nikamwambia niko tayari kufanya kazi.
Mm.
Alikuwa na jirani yake mmoja, alikuwa ni mfugaji wa kuku.
Mm.
Alikuwa mfugaji wa kuku. Jumba kubwa lina kama vyumba vitatu.
Mm.
Kwa hiyo pale nikaanza kufuga kuku 1500. Wanaanza vifaranga hadi wanakua.
Aha.
Nilifanya kazi kwa mateso, lakini kwa sababu nilikuwa na tumaini hilo.
Mm.
Na kuna fungu moja ndani ya Biblia ambalo nyakati za hizo changamoto lilinitia moyo sana.
Sawa sawa.
Ninaomba nilisome.
Unaweza ukalisoma.
Katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 10, kuanzia ule mstari wa 31 nitasoma hadi 32. Maneno haya nilipokuwa nikiyasoma, washiriki walikuwa wananiambia ukisoma hapo yanatia nguvu, Yesu akuleta amani.
Yeah. Eh.
Sasa ninasema kwamba basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe ukimkiri Yesu ukaendelea kumtolea, yuko tayari kukutambulisha mbinguni. Nikapata tumaini, nasema ya kwamba bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Anasema la, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nilikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa nilikuwa nikisoma hapa nasema, ndio maana mimi familia yangu na vita vyote hivi kwa sababu ya dini. Kumbe Biblia Yesu pia alikuwa ameshasema hapa.
Sawa.
Nilipokuwa nikisoma haya napata nguvu. Anasema kwamba apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo nilijipa tumaini kubwa, nikasema hata kama itakuwa ni kufa, mimi nimempokea Yesu, sitaacha kuendelea mbele. Sasa baada ya kuwa safari hii imefika huko, nikaanza ufugaji wa kuku. Yule mama alianza kushuhudia, anasema nimekaa na wafanyakazi zaidi ya 10, ila sijapata mfanyakazi mwaminifu anayepiga kazi kama huyu.
Kama huyu mzee.
Na nilikuwa nalipwa shilingi 20,000 kwa mwezi.
Ndio.
Nalipwa 20,000, nilikuwa nimeshajifunza uaminifu ule. Sasa nikiingia tu 20,000 nakata zaka na sadaka nalitumia ile kanisa langu la kijijini ambao nilianzia kule.
Ile ambayo ulianzia. Aha.
Unaona? Baada ya hapo akawa anamwambia yule kwamba anafanya kazi vizuri, nitamuongezea mshahara. Nikaongezewa ikawa 30,000.
Aha.
Lakini kazi ni ngumu, ni kuchoka. Unatoka maeneo ya Ukongo unaenda maeneo fulani huko wanaita Mazizini, unakokota mkokoteni, ni mbali, mwendo mrefu, ni kama hapa kama na Kisesa, mwendo mrefu, unakokota mkokoteni, unaenda unabeba majunia ya maranda yale ya mbao, unarudisha kwa juu, unakuja unatoa zile mbolea, unaweka hayo maranda kuku tena.
Mazizini. Aha. Ah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuku kwenye 1000 kama na 500 walikuwa wanajifikia hadi wanapofikia kuuzwa, wamekufa wawili au kuku mmoja.
Sawa.
Yule mama alifurahi, mambo yalibadilika, akanunua usafiri, yani mambo yalikuwa mazuri, lakini sasa nikimwomba aongeze mshahara anakataa. Baadaye nilipokuwa nimeendelea hivyo, nikawa nimesikia kwamba kuna tangazo la kazi, kuna kanisa.
Kanisa moja linaitwa Santa Teresa pale Dar es Salaam. Wakasema kwamba wanahitaji mlinzi atakayefanya kazi ya ulinzi. Nikasema hiyo inanifaa, huu ulinzi wa kulinda usiku, na nimelinda.
Ulinzi huu wa kulinda usiku unalinda ukiwa na fimbo. Ehe.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimesikia tangazo, nilikuwa nimechukua zile namba nikawapigia, nikajieleza niko sehemu fulani, wakasema kesho uje.
Ehe.
Nilipoenda pale nilikuwa nimeenda kuonana na yule sister mkuu aliyekuwa hapo ambaye ni kiongozi wa masista wengine.
Sawa.
Nikamkuta pale, alikuwa nadhani alishabadilika, alikuwa anaitwa Sister Bega, ni Mhaya mmoja hivi.
Sawa.
Kwa hiyo nilipofika pale akasema, "Ah, kijana unaweza kazi?" Nikamwambia naweza. Ah, basi vizuri. Baada ya hapo yule sister akanipa karatasi ya kujaza kama mkataba fulani hivi, akasema utashirikiana na kampuni fulani, watakuwa wanakusaidia na kufanyisha mazoezi kwa kama mgambo sasa. Basi akaniambia wiki ijayo uje ufanye kazi. Nikawa nimerudi kwa huyu mama, nikamwambia mama, nimepata kazi. Kazi gani? Kazi ya ulinzi. Kwa hiyo nitakuwa nafanya hapa asubuhi kazi za kuhudumia kuku, ila usiku inapofika saa 4 nitawekea kuku chakula, maana wale kuku wa kisasa wao ni masaa 24 wanakula.
Yeah. Wanakula masaa yote.
Kwa hiyo ikifika ile saa 4 nawawekea chakula cha kutosha, naondoka kwenda Lindi.
Ehe.
Nafika namtoa aliyeko. Nikishafika kule sasa, navaa, kwa kuna mavazi ya walinzi, navaa yale mavazi, nabeba yale marungu.
Yeah.
Sasa naanza kutembea, nalinda.
Na tochi.
Ilikuwa shule ya boarding na tochi zile hivyo.
Ehe.
Ila ninamshukuru Mungu pale wakawa wananilipa vizuri, wakawa wananipa laki na shilingi 5,000.
500,000 kule shuleni.
Kule na shuleni huku 30,000,
Na hii hapa 30,000, kwa 135,000.
laki na thelathini laki na 35.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kama hali imeanza kubadilika sasa. Hata zile tracksuit nikaanza kuzibadilisha, nikaanza kununua mitumba mitumba fulani hivi. Baada ya kuwa nimefanya kazi kama mwaka mmoja hivi na nusu, mambo yakawa mazuri. Mjomba wangu akafukuzwa kazi kule kwa ajili ya kampuni. Ikaonekana wafanyakazi walikuwa wengi wamepunguzwa na yeye akapunguzwa.
Na wewe unaishi pale.
Na mimi naishi pale. Kwa hiyo kilichotokea, mimi nikajikuta sasa nikawa nahudumia familia, chakula, mahitaji yote, na yule mjomba akawa amenikopa kitu kama 300,000.
Ah.
Akasema naomba nikopeshe 300,000 kwa sababu anko sasa hivi una hela, mimi nitapiga tu mizunguko hapa mjini nitapata hela, nataka nianze biashara fulani. Nikampa hiyo 300,000, akaanza biashara ya kutengeneza sabuni anauza. Baadaye nimeenda hivyo, huyu mama alipoona kule nalipwa hela nzuri akahisi kwamba nitaondoka kwake. Na yeye akasema bwana, kuanzia leo ondoka, tulipouza kuku sasa, hata hela sikupi, maana unafanya vibaya. Akawa amenidhulumu hiyo hela. Basi nikawa nimeondoka kwa sababu kule pia nalipwa hela nzuri. Basi nikawa nikilinda kule, narudi nyumbani napumzika, mchana naenda tena. Baada ya kuwa imeenda hivyo kule, yule sister aliyekuwa kule akawa amenipenda, akaanza kuniongezea na majukumu mengine.
Sawa.
Sasa kwa sababu mchana nilikuwepo, akaniambia sasa utakuwa una prune fence, ndio unakata fence hii una prune vizuri. Nilikuwa na prune fence vizuri, nakata fence vizuri na vizuri kabisa. Nikawa naongezewa mshahara. Kwa hiyo ikawa inafika hadi 150,000. Kwa akanipenda. Baadaye yule sister akawa amepeleka wazo kwamba tunaomba huyu kijana tumuendeleze kwa sababu aliishia form 4 kufanya vizuri, tumuendeleze afanye vizuri.
Eh. Ehe.
Alipopeleka wazo masista akasema haina shida. Wakaniita wakaniambia, bwana, wamekubali, wanatamani uendelee kufanya kazi hapa.
Sawa.
Tunatamani tukupeleke VETA Chang'ombe ukachukue usomee ufundi ili unakuja hapo unatengeneza madawati na vitu gani vyote, mambo yote ya ufundi utakuwa unafanyia hapa shule, na tutakuajiri kabisa, utakuwa mtu hapa.
Ehe.
Nikasema sawa. Nikaondoka, wakanipa hela, nikaenda kuchukulia fomu Chang'ombe kwenye VETA ya Chang'ombe. Nikachukua ile fomu, zile fomu mpaka leo ninazo, mpaka leo nazitunza ninazo.
Ndio.
Nikajaza, nikaleta pale. Sasa walipokuwa naenda kulipia, sasa nianze, sister mmoja akaja na ajenda, huyu tunayemsomesha huyu si ni Msabato, huyu atakapokuwa amemaliza watamchukua Sabato akamtumie, la sivyo abadilishe dini awe na sisi awe Roman Catholic.
Mhm. Ehe.
Lakini kama abadilishe, hamna, tusimnufaishe mtu wa kanisa jingine.
Na tunakumbuka kwamba ulikimbia kutoka Roman Catholic na sasa unakuja kurudi tena Roman Catholic kwa shule nyingine sasa.
Nilikimbia kwa sababu ya yeye kutoka Roman Catholic. Tena niko kwenye empire hii na hawa ni viongozi na ndio mabosi wangu.
Ehe.
Nikashangaa sister akanipigia simu akaniambia naomba uje ofisini kwangu leo jioni.
Sawa.
Nikaenda. Nilipofika pale akaniambia mimi tulikuwa kupenda kama mwanangu, lakini kuna moja mbili tatu ambacho kimetokea.
Sasa ninaomba uamue, uko tayari kufanya kazi hadi Jumamosi tutakapokuwa tumekuajiri au uache usabato ufanye kazi na sisi. Hebu tupo sehemu.
Hapo awali walikupa nafasi ya kwenda kuabudu, ulikuwa unafanya kazi.
Yaani Jumamosi na Jumapili ilikuwa kama siku ya mapumziko, ila ulinzi wenyewe ulikuwa unaendelea usiku.
Hata Jumamosi.
Kwa hiyo baada ya ibada imeisha Jumamosi, jioni naingia niko.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ikifika Ijumaa nilikuwa nabadilishana na yule mwenzangu ambaye alikuwa anaingia, yeye anaingia afu mimi nakuja naingia.
Okay. Hii ina kwamba masaa matakatifu yameingia, wewe uko nyumbani, wewe unamshikia baada ya sabato kuisha.
Baada ya sabato.
Okay, sawa. Akaenda ofisini kwake,
Akaniambia, mwanangu Sebastian, naomba hizi condition moja mbili tatu uzipokee. Kama uko tayari hatutakupeleka huko, licha kwamba umechukua fomu tulikuwa tumeshalipia, hautaenda.
Sawa.
Kwa kweli ulikuwa ni wakati mgumu.
Ukaishiwa moyo.
Umekuwa kama msaada, nikamwambia kwa kweli bila kuhangaika kwa sababu najua nimetoka wapi.
Umetoka wapi?
Nikasema kwa kweli hii haitawezekana.
Yeah.
Haitawezekana ndio. Akasema ngoja nipeleke, lakini nitajitahidi kukutetea huko.
Sawa.
Akapeleka kikao cha masista wote wamekuja. Wakasema huyu hatufai, wengine mbona mchapakazi mzuri tu mmoja tu. Wengi ilipopigwa kula nikaonekana wanitaka. Wakaniambia sasa mwambie na mjomba wako kwa sababu tunamfahamu. Mwambie akutafutie kazi sehemu nyingine. Kuanzia leo tunaposema hivi, hata kazi ya ulinzi hutafanya, hata kazi ya prune fence hutafanya na VETA hutaenda. Na habari yako ndio inaishia hapa. Nilikuwa katikati ya mwezi hawajanilipa hela, hela nyingine kwa nayo sasa nimeshaanza hadi kuwatumia wazazi, naanza kuwasaidia, wameanza kumbe dini aliyokuwa ameikimbia kumbe ni nzuri eh. Wakaanza kufurahia. Sasa baada ya hapo akapigiwa mjomba akasema msameheni tu, yuko tayari kuacha ile usabato, akaendelea. Lakini baada ya hapo niliporudi nyumbani, mjomba hana kazi, nilimkuta anashinda nyumbani anaangalia movie na nini. Baada ya hapo sasa nimerudi nyumbani pale, akaniambia ehe, naona umeatibua. Nakwambia ukikosa kazi ndio maana walikufukuza. Nakwambia hapa jiandae na hapo utaondoka. Amesahau kama na 300,000 namdai. Baada ya hapo imefika huo muda akajaribu kuomba msamaha, akasema masista ameshavoti, huyu hawahitaji tena. Basi baada ya hapo nikawa nimefukuzwa kazi, sijalipwa, sina hela.
Huna chochote.
Hapa kwa mjomba mambo yamewaka moto.
Pesa.
Amesema kama hutarudi kazini nakupa siku 3 usikae hapa nyumbani. Nikasema nitaenda wapi? Hizo siku 3 alizonipa ikabidi niingie kwenye maombi ya kufunga.
Ndio.
Kwa nafunga, nilikuwa kuna maeneo fulani, kulikuwa kuna jeshi la magereza maeneo kuna mapori mapori. Nilikuwa naenda kwenye ile miti nakaa kule naimba nyimbo, ninaomba sana. Nikirudi jioni namkuta yeye na mke wake wamekula chakula chote.
Hawajakubakizia.
Hata kilichobaki wameweka maji. Na wanasema kwamba tengeneza miguu yake, na sasa kwa sababu umeamua kuendelea na hiyo dini, hapa hakuna kupika, hakuna kufanyaje. Kwa hiyo huo usiku nilishinda nimefunga nikalala njaa kwenye chumba changu. Siku ya pili pia nikaendelea na maombi, amesema imebaki siku moja tu ufanye maamuzi. Siku ya pili nimeshinda na maombi, nikasema leo nirudi mapema kabla giza liingie, niwahi nipike chakula. Nikakuta wameshakula hawajaweka chochote. Wakasema hamna kupika. Siku mbili sijala, usiku na mchana. Siku ya tatu usiku nimefika pale sasa, na penyewe nikawa niko pale nalia sana. Wakaniambia kwa sababu umefanya hivyo, tunaomba kesho ujiandae, ifikapo saa 12 kesho jioni uondoke, ujue utakapoelekea.
Sawa.
Usiku ule, siku ya tatu sijala, nina njaa kali sana, ninakunywa maji hadi maji nikianywa nasikia kama kuna vidonda. Nililia sana ule usiku, nikamwambia Mungu uko wapi? Nimejitahidi kukutetea, kufanya inavyowezekana, kulinda imani, lakini umeniacha. Nikasema lakini kwa sababu umeniacha na mjomba ameniambia kesho anihitaji hapa, leo nimeona tu ni bora haya mateso na yote ninayopata yaishi, leo nitajiua. Kwa ilipofika mida ya saa 5 usiku, nikaenda jikoni nikachukua kisu, nikaja kwenye chumba changu nikalock na funguo zile.
Ala.
Nilipolock zile funguo, kulikuwa kuna dirisha fulani ambalo liko maeneo ya sebuleni. Nikafungua hizo funguo nikazitupa sebuleni, nikafunga hii ama dirisha ya aluminium nikafunga. Baada ya kufunga hivyo, nilikuwa na kisimu kidogo cha button. Nilikuwa na namba ya mzee wa kanisa mmoja hilo kanisa, na nilikuwa na marafiki kadhaa kama watatu, nikawatumia message.
Rafiki yetu Sebastian atakufa saa 6 kamili usiku. Ninaomba mtoe pole kwa kanisa. Nako wazazi wangu wanaishi maeneo fulani fulani, kama nikusafirisha mwili hivyo, pole, toeni pole kwa kanisa. Saa 6 usiku atakuwa amekufa.
Ehe.
Nilipotuma hiyo message nikaweka alarm kwamba ikifika tu saa 6 kamili nta ile alarm ilie.
Ehe.
Kwa ilipofika nikawa sasa nasubiri hapo, nimeweka kisu, nimeweka na neti kwamba najichoma hapo hapo nalala humo humo nafia kwenye neti.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ilipofika saa 6 usiku ile simu ikapiga alarm kwamba tayari saa 6 kamili.
Ehe. Ehe.
Nikachukua ile simu nikaipigiza chini ikasambaratika.
Ehe. Ehe.
Nikashika kile kisu nikawa nimepiga magoti sasa kitandani ninaomba.
Ehe.
Nilipokuwa ninaomba kwamba sasa namwambia Mungu, kwa sababu umeshindwa kunitetea, ninahangaika nateseka hivi na sina njia, na hata kesho nikifukuzwa sijui ndugu yote, sijui nitaelekea wapi.
Unaomba ili iweje sasa?
Nikasema naomba Mungu nisaidie. Sasa kabla kwanza sijafikia kwenye hicho kipengele, hiyo siku ya tatu ilikuwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo nilienda kanisani nikaona wazee fulani wa kanisa, nikaomba nipatie kazi ya kufanya, kazi ya usafi wa kanisa. Nilipowaambia hivyo nilikuwa nimeenda na utambulisho kama mshiriki, nikatambulishwa, lakini walinipa maneno makali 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 sana. Yaani sikutegemea watu ambao ndio niko pamoja nao kwenye imani. Mmoja alikuwa ni mzee wa kanisa, mwingine shemasi mkuu na wengine walikuwa kama watatu. Baada ya hapo akaniambia kwamba wewe kijana, ninyi ni wasela tu, mnajifanya mna changamoto, nyie ndio wezi, tunawaajiri kanisani, mnatuibia, mnaiba vyombo vya kanisa, hakuna kazi, katafute kazi huko. Umekuja hapa una mwaka tu unaanza kulialia shida, nyinyi ndio wezi, hakuna kazi hapa. Yule mzee alinenea maneno mabaya, wakanifukuza. Na wanajua ni mshiriki, nimeenda na barua ya utambulisho. Kwa hiyo nilipofika usiku ile, wakati nalia, naambia Mungu, hata kanisani wameshindwa kunisaidia, mjomba amenifukuza, huko kwa shule ya Fati Teresa wamenifukuza. Mungu sasa naomba nipumzike, nisamehe kwa tendo hili, lakini naomba unisamehe kwa jina la Yesu, amina. Ile nimeinua kisu hivi, ile nataka kujichoma, ninalala peke yangu chumbani.
Yeah, nikushukuru sana kwa